Mbaya kwangu, japo unajionesha kuwa ni mtu mzuri. Na hii ndiyo takia. Takia ni katika akaidi Shia, katika itikadi za Kishia, kwamba kudhihirisha kile usichokiamini, kudhihirisha kile usichokiamini ni ibada kwa Shia. Sasa Bi Maryam akatumia neno hili kuonesha kwamba anamwambia Jibril kwamba mimi malaika huyu najikinga kwa Allah kutokana na wewe ikiwa unachonidhihirishia sio kile kilichoko moyoni kwako. Jibril, maelezo ni marefu katika suratu Maryam, akamwambia hapana, mimi ni rasulu rabbik, ni mjumbe wa Mola wako, nimekuja kwa kazi moja tu, liahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe bishara ya mtoto mtakasifu utakayefanya nini, utakayempata. Maryam akashangaa, he, ndo yale yale nilosema sasa. Yaani wewe unaniambia mimi nitapata mtoto, sijawahi kuolewa, sawa, wala si muhuni mimi, vipi nitapata mtoto? Na akatamka wazi wazi akasema, e Mola wangu, mimi sijawahi kuolewa, sijawahi kukutana na mwanamume yoyote, wala sijawahi kuwa malaya mimi, tapataje mtoto? Jibril akamjibu pale pale, qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin, qala kadhalika qala rabbuk waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Sio aliambiwa nani? Nabii Zakaria. Maryam akaambiwaje? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Sawa, hivyo ndivyo alivyosema nani? Mola wako. Mwisho Maryam kiufupi alienda akapata kweli mtoto, akapata mtoto. Baadaye sasa Maryam anarudi vipi kwa watu wake? Ndio tunataka tulipate neno hili swaumu. Alivyorudi kwa watu wake baada ya kuwa ameshikwa na uchungu, akaambiwa tikisa huo mtende kama kujisaidia aweze kujifungua, lakini nakula tende imsaidie kutokana na maumivu ya uchungu. Na mpaka leo imekuwa kwa mwanamke ni wanawachuoni wanasema hasa akiwa mjamzito imefikia hatua labda uchungu unapanda na kushuka, anaweza akatumia tende ikafanya nini, ikamsaidia. Bi Maryam akaambiwa fakuli washrabi wa qarri aina, kula na unywe. Fa imma taraina min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, ikiwa utakutana na yoyote katika nani, katika mwanadamu utakutana naye, si una mtoto wewe na ulitoka huna mtoto, hii itakuwa ni aibu kwao, kwa ndugu zako na watu wako. Basi waambie hivi, inni nadhartu lirrahmani sauma, hakika mimi nimekusudia kujizuia kwa ajili ya nani? Ya Mola wangu. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemeza yoyote katika binadamu hivi leo. Nini mahali shahid katika aya hii? Alitumia neno saum. Kwa neno saum lina maana ya nini? Ya kujizuia. Kwa Bi Maryam katumia neno hili kumaanisha kwamba yeye amejizuia, hatofanya nini? Hatozungumza kutokana na kadhia hii ya mtoto. Na baadaye alikuja kuzungumza mtoto mwenyewe alivyoona wamemgasigasi, ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Isa mwenyewe akazungumza, qala inni, wakashangaa watu. Tayib, kwa hiyo maana ya saum katika lugha ya Kiarabu asiyam maana yake ni al-imsak, kujizuia. Nini maana ya saumu kwa istilahi ya wanasheria, wanawachuoni wa fikhi? Saumu, yani tunaposema nimefunga, maana yake nini kwao? Imamu al-Qurtubi rahimahullah akati anaitafsiri aya ya 183 katika Suratul Baqara akasema, Katika kipengele cha al-ahkam, kama vile utaratibu wake wa kutafsiri Qur'ani, ana kipengele anakiweka al-ahkam, yani ahkamu zinazochukuliwa katika aya, akasema as-siyamu huwa al-imsaku 'anil mufattirat ma'a iqtirani niyya. Saumu maana yake ni kujizuilia na vyote vyenye kufunguza. Saumu maana yake ni kujizuilia na vyote vyenye kufunguza, lakini kujizuilia huko kufungamane na nia, yani kuwe na nia, sio umejizuia kwa kukosa chakula. Yani uko kujizuia kuainike kwamba umejizuia vipi? Nimejizuia kwa lengo la kufanya nini? La kufunga. Kuanzia wakati gani? Min tului alfajri sadiq, kutokea kuchomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, mpaka kuzama kwa jua. Saumu maana yake, narudia, ni kujizuilia na vyote vyenye kufunguza pamoja na nia. Kujizuilia huko kuwe na nia ndani yake, kutokea kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Hii ndiyo saumu. Sasa hata sala huwa Muislamu atakiwa ajue nini swala. Alafu akishajua sala lazima ajue, akishajua maana ya sala ajue ni vitu gani ambavyo vimebeba nini hiyo sala, kwa maana ya kuwa endapo atakuwa hakuvikamilisha vitu hivyo haito hesabika kuwa ni swala na swala yake itakuwa ni batili. Kwa hiyo ndio kipengele cha pili kinachofuata kwetu, arkanu siyam, nguzo za saumu, nguzo za saumu. Na hapa nataka munielewe vizuri, na ndio lengo kubwa la ibada yetu, la semina yetu hii, ni kuamshana na kutoka katika kughafilika. Tujue kwamba ili nihesabike mimi nimefunga, lazima nitimize mambo haya. Kinyume chake, nisipoyatimiza mambo haya, sitohesabika kuwa nini? Nimefunga. Na likipungua moja katika haya, saumu yangu ni batili na itanilazimu mimi kuja kufanya nini? Kurudia siku hiyo, kurudia siku hiyo. Nguzo ni nini? Tunaposema nguzo za saumu, ni bora tukajua nguzo. Tukisema nguzo tunakusudia nini? Nguzo au arruknu katika Kiarabu ni janibu shay'il aqwa, ni pembe ya kitu ambayo ina nguvu. Mfano huu msikiti wetu tulipokaa hapa, pale kwenye pembe kuna nguzo pale, ile ni nguzo. Na hasa kwenye majengo kuna nguzo ambazo zinakuwa si nguzo mama na kuna nguzo mama. Pale kwenye pembe ile ni nguzo mama katika kubeba hii sehemu ya juu. Ile pia ni nguzo mama, kadhalika zote hizi. Ili jengo lisimame linahitajia hizo nguzo. Kinyume chake, pasina ya kuwepo hizo nguzo, hakuna ili jengo. Hakuna ili jengo. Ndio maana hata watu wa michoro wakija watatizama hili jengo lina ukubwa gani na kitaalamu linatakiwa liwe na nguzo ngapi. Tupo. Ikipungua hata moja, watakupa ushauri ili jengo linaweza likaja likapata madhara haya na haya. Kadhalika saumu ni kama jengo, saumu ni nyumba, saumu inahitajia nguzo, saumu inahitajia nguzo. Kwa sababu nguzo sasa kwa wanasheria wao wanakusudia ni kitu gani? Waarabu washatwambia nguzo ni kitu ambacho kinabeba kitu kingine, ni kitu ambacho kinabeba kitu kingine. Hii ndo nguzo. Kwa saumu inabebwa na nguzo. Sasa wanasheria wao nguzo wanakusudia nini? Wanasema huwa ma yalzamu min adamihi aladam. Nguzo ni kile kitu ambacho kuto kuwepo kwake kuna lazimu kutopatikana kile ambacho kinahitajia nguzo hiyo. Nguzo ni kile kitu ambacho kuto kuwepo kwake kuna lazimu kutopatikana kile ambacho kinahitajia nini? Nguzo hiyo. Wayalzamu min wujudihi alwujud. Na saumu na nguzo ni kitu ambacho kuwepo kwake kuna lazimu kupatikana kile ambacho kinahitajia nguzo hiyo. Na nguzo huwa inakuwa ndani ya ibada husika. Nguzo inakuwa ndani ya ibada husika. Sasa katika ibada kuna sharti, kuna masharti na nguzo. Sasa ni ipi tofauti baina ya masharti na nini na nguzo? Sharti na nguzo tofauti zake ni ndogo tu. Sharti linakuwa nje ya ibada. Sharti linatangulia kabla ya nguzo. Nguzo inakuwa ndani ya nini? Ya ibada. Nguzo inakuwa ndani ya ibada. Kiswahili kifupi ni mfano udhu au kuelekea kibla na kurukuu. Kurukuu ni nguzo katika nguzo za sala. Kuelekea kibla ni sharti katika masharti ya sala. Kuelekea kibla na kurukuu katika ibada ya sala, kipi huwa kinaanza? Kipi huwa kinaanza? Kuelekea kibla. Kwa cha kwanza tunaelekea wapi? Kibla. Je, nikishaelekea kibla tayari nakuwa ndani ya sala? Siwi ndani ya sala, ila nimeelekea kibla. Kuelekea kibla ni sharti, lakini kurukuu ni ndani ya sala ama ni nje ya sala? Kwa hiyo tumeona tofauti baina ya nini? Ya sharti. Kwa hiyo tunaposema nguzo, naendelea kukazia muelewe, ndio vitu vilivyobeba swaumu. Kinyume chake, pasina ya vitu hivi hakuna nini? Hakuna swaumu. Na nguzo hizo ziko nne. Nguzo hizo zipo nne. Mpaka hapa tumemaliza kipindi chetu cha kwanza. Tutapumzika kwa muda wa dakika 10, kisha tutarudi saa 5 na dakika 25 kumalizia kipindi chetu cha pili kwa siku hii ya leo. Ja'alana Allahu minal mustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, tukirudi pia katika kipindi chetu cha pili katika semina yetu hii ya leo ambacho tumeahidi kitachukua takriban dakika 50 ama 55 takriban. Na kipindi hiki cha pili tutaziona sasa nguzo nne za saumu. Nguzo nne za saumu, na nitawataka muwe hadhiri kidogo kwa sababu lugha iliyotumika ni lugha ya kifiki zaidi, yani ya kisheria zaidi. Usipokuwa makini unaweza usinielewe. Na hata kwenye Kiswahili maneno haya huwa yanatupa tabu kidogo kuyatafsiri kwa sababu yametumika kisheria sana. Katika nguzo za saumu, ili saumu ipatikane, tumesema lazima vipatikane vitu vinne. Vitu hivyo vinne, cha kwanza kabisa lazima apatikane mtekelezaji wa hiyo saumu ambao ni saimun, Ambao ni nani? Saimun. Saimun ni mfungaji. Lazima apatikane mfungaji. Haiwezekani ikapatikana saumu hali ya kuwa mfungaji hayupo. Lazima mfungaji hapatikane. Na huyo mfungaji ni yupi? Ni almuslimu au almuslima, ni Muislamu mwanamume au Muislamu mwanamke. Kwa hiyo tunaposema mfungaji tunakusudia lazima apatikane Muislamu mwanamume au mwanamke. Kwa saumu inaweza kutekelezwa na watu hawa wawili. Asiyekuwa Muislamu hawezi kutekeleza ibada hii ya funga. Muislamu ni nani? Muislamu ni nani? Hizi ndo nukta muhimu sana za kuzingatia. Muislamu ni nani? Wanatuambia wanawachuoni, Muislamu huwa man ata bishahadatain muqinan wa musaddiqan bihima wa lam yati binaqidin min nawaqidhil islam. Muislamu ni yule aliyezikiri shahada mbili. Muislamu ni yule aliyezikiri shahada mbili hali ya kuwa na yakini na kuzisadikisha shahada hizo mbili. Kwa maana tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, je, umetamka tu haya maneno au una yakini nayo na umeyasadikisha? Kama una yakini nayo, ni ipi yakini ya maneno haya? Na kama umeyasadikisha, ni kupi kuyasadikisha maneno haya? Kwa lazima ili mtu azingatiwe kuwa ni Muislamu awe na nyasifu hizi. Alafu kisha walam yati binaqidhin min nawaqidhil islam, na akawa hakuingia katika kichenguzi, katika vichenguzi vya Uislamu. Uislamu unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukiwa na sifa hizo mbili, unayakini na umezisadikisha shahada hizo mbili, basi linakuja sharti jingine, usitumbukie katika vichenguzi miongoni mwa vichenguzi vya nini? Vya Uislamu. Katika vichenguzi miongoni mwa vichenguzi vya Uislamu ni kama vile kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala, au kuitukana hiyo hiyo dini ya Uislamu, au kutukana chochote katika sheria za nini? Za dini yetu ya Uislamu. Na maana yake ni kwamba saumu haikubaliki isipokuwa kwa nani? Iwe imefungwa na Muislamu. Maana ya nguzo hii ya kwanza ni kwamba saumu haikubaliki isipokuwa iwe imefungwa na nani? Na Muislamu. Falau sama alkafir, lau kama asiyekuwa Muislamu atafunga, la yuqbalu minhu hatta yadkhula fil Islam, haitokubaliwa mpaka aingie katika nini? Katika Uislamu. Kwa nguzo ya kwanza ni mfungaji, na mfungaji huyo ni Muislamu mwanamume au Muislamu mwanamke. Nguzo ya pili katika nguzo za saumu, musamun lahu. Musamun lahu, mfungiwa. Nani? Mfungiwa. Na maana nimesema ni lugha kidogo ya kisheria. Mfungiwa. Mfungiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima saumu hiyo ifungwe kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama atapatikana mfungaji ambaye ni Muislamu mwanamume au Muislamu mwanamke, alafu kisha saumu hiyo ikawa imefungwa kwa makusudio si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna saumu hapo, hakuna saumu. Na twasema wazi wazi kwa kinywa kipana. Na hii ndiyo inayoitwa nia. Na hii ndiyo nini? Nia. Vitabu vingine vya fiki watakwambia nia. Nguzo ya pili ni nini? Ni nia katika nguzo za saumu. Kwa saumu isiyokuwa na nia ndani yake, saumu hiyo Allah hana haja nayo.
Sasa kwa kuzingatia hili, kuna watu itabidi watoke, watahesabika hawakufunga. Yule ambaye amefunga kwa lengo la kujionesha, yule ambaye amefunga kwa kujivuna. Si watu wa saumu bana, sisi watu wa saumu. Familia yetu huwezi kukuta mtu afungi, yani sijui moja mbili tatu, yani yule ambaye atafunga ujban, yani kwa majivuno kabisa, na anajivuna, huyu saumu yake haitofanya nini? Haitokubalika. Atakayefunga riaan, saumu yake haitokubalika, na hii itahesabika ni saumu iliyofungwa kwa malengo kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo fasaimu, mfungaji azingatie hili, mutalabun an yukhlisa al-amala lillah, ni mwenye kutakikanwa, ni mwenye kutakiwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake hiki kitendo cha nini? Cha kufunga. Kwa nini anatakiwa afanye hivyo? Lianna al-a'mala la tuqbalu illa bil ikhlas, kwa sababu maneno hayakubaliwi isipokuwa yatakubalika kwa sababu matendo hayakubaliwi isipokuwa kwa nia. Matendo hayakubaliwi isipokuwa kwa ikhlas. Nia na ikhlasi ni vitu viwili tofauti. Nia na ikhlasi ni vitu viwili tofauti. Kila penye ikhlasi pana nia, lakini si kila penye nia pana nini? Pana ikhlasi. Yawezekana mtu akanuia kusali, hii ni nia, lakini kwa ajili ya kumuonesha fulani, hakuna ikhlasi hapo. Kwa ikhlasi ni nini? Ni tasfiyatul qalbi an mulahadhati almakhluq, ni kitendo cha mtu kuusafisha moyo wake na kuto mrembea kiumbe katika ibada yake. Maana kumkusudia kiumbe katika nini? Katika ibada yake. Na maana akausafisha moyo wake, ibada yake anamkusudia Allah peke yake. Hii ndio ikhlas. Kwa hiyo nanuia kufunga, hii ni nia kwa ajili ya Allah, hii ndio ikhlas. Kwa mfungaji anahitajiwa vitu viwili, awe na nia na awe na nini? Na ikhlasi. Matendo hayakubaliki isipokuwa kwa vitu viwili, ikhlasi na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira Allah awe radhi naye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake. Qala Allahu tabaraka wa taala, kwa maana ni hadithul qudsi. Hadithu al-qudsi ni maneno ambayo Mtume ameyapokea kutoka kwa nani? Kwa Mola wake. Na hii ndiyo tofauti baina ya hadithu nabawi na hadithu al-qudsi. Hadithu nabawi maneno na maana ni kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani maneno na maana ni kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithul qudsi maana ni kutoka kwa Allah, maneno anayatamka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tofauti baina ya hadithul qudsi na Qur'ani, hadithul qudsi haleti Jibril, haleti Jibril. Mtume anapewa tu ilhamu, ima usingizini na mfano wa hivyo, tupo. Lakini Qur'ani inaletwa na nani? Na Jibril. Kwa hiyo hadithul qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nani? Mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, moja kwa moja. Mpokezi ni mtume moja kwa moja, ila tofauti tu ni maneno ya Allah, lakini hayasomwi kwenye sala, wala hatuabudu kwa kuyasoma. La yutaabadu bitilawati, hatuwezi kukaa ukasema ana aghna shuraka, yani shirki, kwamba kila herufi moja napata thawabu, kama vile Qur'ani ukisema alhamdulillahi rabbil alamin. Mnanielewa jamani? Haya yazingatiwe.
Hii ni hadithul qudsi. Hadithi hii Allah anakemea kitu gani na anahimiza kitu gani? Ndo anasema qala Allahu tabaraka wa taala, Mtume anasema amesema Allah aliyetukuka, ana aghna shurakai ani shirki, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi wa washirika wote, wa washirikina wote kutokana na shirki yao. Mkwasi maana yake nini? Kwamba mimi sihitaji chochote kutoka kwa washirika, sihitaji chochote kutoka kwa washirikina, sina haja ya ibada ambayo imefanya nini, ndani yake nimeshirikishwa. Ndo anasema man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, atakayetenda kitendo chochote vyovyote kitakavyokuwa, lakini muda wa kuwa tu akashirikisha ndani yake mimi pamoja na mwingine, yani akamshirikisha mtu mwingine, mimi nitamwacha yeye na shiriki yake, kwamba sitochukua kitendo chake na shiriki yake nitamwachia yeye mwenyewe. Nini tunachohimizwa jamani, wafungaji wa baadaye, insha Allah, saumu yetu tuitakase kutokana na nini? Na shirki. Tumkusudie Allah peke yake. Na hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, musamun anhu. Musamun anhu, ili saumu ipatikane lazima vipatikane vifungwa, lazima vipatikane vifungwa ulivyojizuilia navo. Tumeona maana ya saumu ni kujizuilia kutokana na vyote vyenye kufunguza vya kimaana na vyenye kuonekana, kutokea kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, lakini kujizuilia huku kuambatane na nini? Na nia. Sasa nguzo ya pili ni vifungwa, na tukisema vifungwa, hiya almufattirat, ni vyote vyenye kufunguza, vyote vyenye kufunguza lazima uwe umejiepusha navo. Ikiwa wewe Muislamu umefunga, sio umemkusudia Allah katika saumu yako, lakini ukawa hukujiepusha na vyote vyenye kufanya nini, vyenye kufunguza, saumu yako haipo, saumu yako haipo. Ai, Kiswahili kingine tunaweza tukasema cha rahisi sana, nguzo ya tatu ni kujiepusha na vyote vyenye kubatilisha saumu, ni kujiepusha na vyote vyenye kubatilisha saumu. Na nguzo ya nne, musamun fihi, musamun fihi, wakati, eneo, muda, sio? Ina maana ili saumu ikubalike hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au saumu nyingineyo, ili iweze kupatikana, lazima saumu hiyo iwe imetekelezwa katika muda wake husika. Muda wake husika ni kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua. Ukijizuia na kula na kunywa na vyote vyenye kufunguza, ukamkusudia Allah, ukawa na ikhlasi, na wewe ukawa ni Muislamu, lakini ukafunga kuanzia baada al-maghrib mpaka alfajiri, saumu hiyo haipo wala ikubaliki, kwa sababu imekosa nguzo hiyo moja. Na nguzo yenyewe ni nini? Umefunga pahala ambapo sipo, umeitekeleza nje na nini na wakati wake. Ndio maana mtaona ibada nyingi wakati wake ni muwasa, kwamba umetanuliwa. Unaweza ukafanya ibada hiyo adhuhuri mathalan, unaweza ukaswali adhuhuri, unaweza ukaswali kablia, unaweza ukaswali baadia, unaweza ukaswali tahiyatul masjid ndani ya wakati huo wa adhuhuri. Lakini Ramadhani, yani saumu, huwezi kusema eti Hii leo ni Jumatatu hii na ni Ramadhani hii, basi tafunga Jumatatu, tafunga Ramadhani, si nilikuwa na nadhiri hapa hapo nitaunganisha, nilikuwa hairuhusiwi. Wakati wake si muwasa, ni mudayyak. Umefanya nini? Umefungwa. Hapo kinachotakiwa wakati huo ni kitu kimoja tu, ni Ramadhani. Lakini saumu za sunna wakati wake ni muwasa. Unaweza leo, leo ni Ashura, lakini imeangukia Jumatatu, imeangukia Jumatatu, kwa hiyo ukafunga Ashura na ukawa umepata nini? Jumatatu. Mpo? Kiswahili cha rahisi, ibada ya sunna unaweza kusali, yani kutekeleza sunna moja kwa nia mbili. Wajibu huwezi kuunganisha wajibu mmoja kwa nia mbili, haiwezekani, haiwezekani. Hizo ndo nguzo jamani za saumu ambazo ni nne. Narudia tena, nguzo za saumu ni nne. Ya kwanza ni saimun, mfungaji. Mbili ni musamun lahu, mfungiwa, kwa maana nia. Tatu ni musamun anhu, vifungwa, ina maana lazima kipatikane kitendo cha kujiepusha na vyote vyenye kufunguza. Nne ni wakati ambao ni musamun fihi. Sasa tumeona kwamba hapa kwenye wakati kuna nukta muhimu sana, kwamba lazima ili nguzo hii kamilike, lazima uwe ulianzia alfajiri ya kweli mpaka kuchomoza kwa nini? Kwa jua, kuzama kwa jua, mpaka kuzama kwa jua. Sasa nini maana ya alfajiri ya kweli na kinyume chake si alfajiri ya uongo? Kinyume chake ni alfajiri ya uongo. Sasa hiyo alfajiri ya uongo ni ipi? Jamani, alfajiri ziko mbili. Alfajiri ziko mbili. Na ndio maana hata hapa misikitini sisi tuna adhana hizo mbili. Ile adhana ya kwanza huwa ni alfajiri ya uongo. Alfajiri ya uongo, naona mwacheka, ndio inaitwa hivyo kisheria, kwa sababu ni inaonyesha kwamba pamekucha, lakini baadaye linarudi giza tena. Yaani ukiangalia kama pamekucha, alafu baadaye linarudi nini? Giza. Ndio maana ikaitwa alfajrul kadhib. Na alfajrul kadhib tofauti zake na alfajiri ya kweli ni kwamba baada ya alfajiri ya uongo kuna giza baada yake. Baada ya alfajiri ya kweli hakuna giza. Hakuna nini? Hakuna giza. Alfajiri ya uongo haturuhusiwi kusali, tunaruhusiwa kula. Kama ulikusudia kufunga unaruhusiwa kula daku wakati huo. Alfajiri ya kweli na swala hapa jamani, salatul fajr sio sala, sio sunna. Alfajiri ya uongo haturuhusiwi kuswali salatul fajri, hata kama una haraka kiasi gani usiswali time hiyo. Mmenielewa? Lakini tunaruhusiwa kula. Alfajiri ya kweli tunaruhusiwa kusali salatul fajri, haturuhusiwi kufanya nini? Kula na kuyafanya yote ambayo yanafanya nini? Yanabatilisha saumu, kama ikiwa tumenuia kufanya nini? Kufunga. Hii ndio tofauti zake. Kwa hiyo nikisema huko mbele sitosema tena maneno haya. Huko mbele nitakuwa napita tu kwa sababu maneno haya yamejirudia. Kwa alfajrul kadhib muelewe maana yake hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanawachuoni wakatueleza alfajrul kadhib ina sifa gani na alfajrus sadiq ina sifa gani. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema alfajru fajrani, alfajru fajrani, alfajiri ziko mbili. Fa amma alfajru alladhi yakunu kadhanabi sirhana, ama alfajiri ambayo inakuwa mfano wa mkia wa mbwa mwitu, fala tahillu salatu fihi, sala si halali kusali ndani yake.
Wala yahrumu taamu, na wala kula si haramu kwa aliyekusudia kufunga. Wa amma alladhi yadhhabu mustatilan fil ufuq, ama alfajiri ambayo inatangaa katika hali ya mstatiri. Umbile la mstatiri ni umbile lipo na pembe ngapi? Nne, yani inatangaa pahala pote. Lakini alfajiri ya uongo huwa haitangai hivyo. Fa innahu yuhillu salata wa yuharrimu ta'ama, alfajiri hii yenye sifa hii inahalalisha sala, kwa maana ni ruhusa kusali salatul fajr, wa yuharrimu ta'ama, na inaharamisha nini? Kula kwa aliyekusudia kufunga. Hiyo ilikuwa ni nyongeza kama vile kufanya taudhih katika arkanu siyam. Baada ya kuwa tumemaliza nguzo za saumu, tuna masharti, shurutu siyami shahri Ramadhana. Haya masharti lakini yanaihusu saumu ya Ramadhani. Hizi nguzo zinahusu saumu ya sunna na saumu ya nini? Ya Ramadhani. Lakini masharti sisi tunayoyataja hapa yanaihusu saumu ya nini? Ya Ramadhani, na ndio iliyoko mbele yetu. Allah tufikishe sote, amin. Masharti ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini maana ya sharti? Nini maana ya sharti? Tumeona nguzo kule, maana yake ni kitu ambacho kuto kuwepo kwake kuna lazimu kuto kuwepo kile kinachohitajia nguzo hiyo, lakini na kuwepo kwake kuna lazimu kuwepo kile kinachohitajia nguzo hiyo. Sharti ni nini? Sharti katika lugha ya Kiarabu, Kiswahili tunasema masharti, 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 masharti. Si hivyo hivyo tunasema sharti, ashartu, na Kiswahili tunasema hivyo sharti, lakini tumeiba kwenye Kiarabu, so neno la Kiswahili hilo. Maana yake katika lugha ya Kiarabu, uzuri wa lugha ya Kiarabu, neno la Kiarabu lina maana yake pia katika Kiarabu hivyo hivyo. Sharti maana yake ni alama. Sharti maana yake ni alama. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni alama zipi anatakiwa kuwa nazo yule ambaye anahitaji kutekeleza saumu ya nini? Ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Allah akatumia neno hili katika suratu Muhammad, anasema fahal yanzuruna illa saata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum. Hakuna wanachokingojea, hakuna wanachokingojea isipokuwa ni nini? Ni kiyama kiwaijie ghafla tu, ni kiyama kiwaijie ghafla tu. Lakini mbona wanangojea tu kiyama kiwaijie ghafla? Fakad jaa ashratuha, na hali ya kuwa alama zake zimeshakuja tayari. Fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum, ikiwa wameshindwa kukumbuka na kuzindukana kutokana na alama zake, vipi wataweza kuzindukana kitakapowafikia ghafla? Itawezekana? Wewe umeona una drive gari, umeona alama nyekundu, mwezi haujaandama bado, upo babangu, yani umefika sehemu unaona kabisa, yani uelewelewe, yani mwezi bado hujaandama, wewe ukajifanya kupeleka gari pale, alama imeshindwa, umeshindwa kufanya nini? Kuzingatia alama. Je, ukishapata ile ajali itakusaidia nini wewe kutizama taa tena? Yaani umeshapata ajali ndio unarudi, ah, kumbe iliwaka nyekundu. Inakusaidia wakati huo? Haikusaidii. Alama inatakiwa ikusaidie kabla. Ndio ile mtu anagonga mtu kwenye zebra, pap, afu anaenda anapaki gari, ah, kumbe ni zebra hapa. Sasa hii ni zebra hapa, sasa hivi haikusaidii kitu, kwa sababu alama itakuwa inakuainishia kwamba hapa 1 2 3, uwe na tahadhari. Kwa na sisi haya masharti ni vema tukayazingatia wakati huu. Sharti kwa wanasheria wanasema ni kile kitu ambacho Kinalazimu kuto kuwepo kwake, kuto kuwepo kile kinachohitajia sharti, lakini wala yalzamu min wujudihi alwujud, lakini kuwepo kwake hakulazimu eti kile kinachohitajia hilo sharti kipo. Mfano, masharti ya sala ni udhu, si ndio? Je, ukishatawadha tu ndio ushaswali? Ukishatawadha tu ndio ushaswali? Lakini ukiswali bila udhu kuna sala? Kwa kukiwa hakuna udhu hakuna sala. Lakini si eti ukiwa na udhu tayari una sala. Ndio maana ni vitu kidogo vinahitaji utulie, kama hesabu vile. Ukiyumba tu kidogo unaweza kwani ndo nini sasa? Saizi hapa naweza nikaenda nikachukua udhu, lakini adhuhuri tayari. Hata kama nataka kuswali tahiyatul masjid, napomaliza tu ule udhu nimemaliza, ndo tahiyatul masjid imepatikana? Haijapatikana. Haya, tukaambiwa shurutu siyami shahri Ramadhan. Neno siyam tushaona maana ya saumu. Je, kwa nini mwezi huu wa Ramadhani, kabla hatujasoma masharti yake, hatujasoma masharti ya hiyo saumu ya Ramadhani, nayo yamegawanyika sehemu mbili, tutakuja kuona. Je, kwa nini huu mwezi ukaitwa Ramadhani? Kwa nini huu mwezi ukaitwa Ramadhani? Kuitwa mwezi huu Ramadhani, anasema wengine wamesema li'annahu yarmudu dhunub ay yuhrikuha au yuhlikuha. Umeitwa Ramadhani kwa sababu mwezi huu unayachoma na kuyaangamiza madhambi, kutokana na neno Ramadha. Neno Ramadha ni kwa maana ahraka, amechoma, ameunguza. Kwa Ramadhani kwamba ni mwezi unaounguza sana, unaunguza sana. Na ukiangalia maana yake kama ya wana, hakuna mwezi watu wanakuwa wacha Mungu kama Ramadhani. Anaimba mziki anaacha, mzinifu anaacha. Hata mtu alikuwa na kimada anamwambia sasa sikiliza, Ramadhani kesho kutwa, kwa hiyo fanya utaratibu urudi kwenu kwanza, urudi kwenu, au yeye ataondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni zinaa inafanya nini? Inasimama, sio? Lakini watu wanajizuia kusengenya, watu wanajizuia hivi, mtu kidogo, mimi nimefunga, watu wa ugomvi hamna. Yaani mtu yuko tayari kuweka kiporo, asema ngoja tu tufungue utaniona. Kisa tu ni nini? Ramadhani. Kwa Ramadhani kweli inafanya nini? Inaunguza madhambi. Kwa watu wanaacha madhambi na wanarudi kwa Mola wao, wanatubia watu, wanafanya nini hivyo. Watu yani unaweza ukamwona mtu kaingia msikitini, yani labda Ramadhani ni leo, jana yake ulikutana naye unasema kuna huyu jamaa yupogo hivi. Yani safu ya kwanza yupo hapo. Atalia, atafanya nini, atasikitika, aya zinatoka hapo. Kesho hata magharibi ya sali tayari mkataba yeye na Mungu umeisha. Tusiabudu Ramadhani jamani, tumwabudu nani? Allah. Ramadhani inamalizika, Allah yupo anabakia. Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wa miezi mingine. Sasa hivi Waislamu tumeifanya Ramadhani ni sanamu. Yaani wewe ukiabudu Ramadhani huna tofauti na anayeabudu sanamu. Yaani hili lijulikane kabisa. Kwa sababu Allah hayuko ndani ya Ramadhani tu. Mungu wa Ramadhani ndio huyo aliyoko kwenye miezi mingine. Wengine wakasema imeitwa Ramadhani lirtimadhi nnasi fihi min harri ljui wa muqasati shidda, ni kutokana na watu kuugulia, yani watu kupatwa na lile joto wanaolipata, yani ukali wa joto wanaopata na ugumu wa hali wanaoipata ndani yake, kana kwamba Ramadhani inafanya nini? Inawachoma, sio? Wengine wakasema imeitwa Ramadhani kwa sababu hiyo, lirtimadhi nasi fihi min harri ljui wa muqasati ashidda. Wengine wakasema Na hii ya mwisho ndio wanawachuoni wengi wameichukua, kwa sababu ukisema hivi utahesabika Ramadhani ni kama vile adhabu, ni kama adhabu, lakini Ramadhani ni ibada, Ramadhani ni ibada. Wengine wakasema, na ndio kauli ambayo Ibn Uthaymeen ameirejehesha katika wanawachuoni wa zama zetu, anasema lamma naqalu asmaa ash-shahri ani al-lughati al-qadimati sammauha bil azminati allati waqa'at fiha fawafaqa hadha ash-shahru ayyama Ramadhan al-harri. Anasema pindi Waarabu walipoyahamisha majina ya miezi kutoka katika majina yake ya zamani, yani hii miezi ilikuwa na majina yake. Na hata siku moja nakumbuka miaka miwili kama mitatu nishatoa hotuba kuhusiana na jambo hili, nikasema hii miezi ilikuwa na majina yake. Leo tunasema sijui Muharram, sijui Dhulqaada, sijui nini, ilikuwa na majina yake. Kwa hiyo walipoihamisha sasa kutoka katika majina yake hayo ya zamani ambayo kongwe katika lugha za kale, wakarejesha katika lugha zao, wakasema inabidi sasa kila mwezi tuupe jina kulingana na kipindi ambacho mwezi huo utaangukia. Sawa? Mfano, takupeni mfano. Unaona Shawwal. Shawwal mnajua maana yake? Shawwal ndio maana hata Waswahili wanauita mwezi wa nuksi. Yaani mtu anakuambia mnaoana Shawwal, sijui kama mtamaliza wiki. Shawwal mnaoana nyie? Mmalizi wiki. Lakini katika Uislamu sisi hatuamini vitu hivyo. Shawwal ni ile hali ya mnyama kunyanyua mkia. Ni ile hali ya mnyama kunyanyua mkia, kumaanisha kwamba maziwa yamefanya nini? Yamekatika. Kwa hiyo ni mwezi ambao watu sasa wakaingiza imani zao kwamba ni mwezi ambao una baraka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Aisha kama sijakosea katika mwezi wa Shawwal. Mbona ndoa yao haijaharibika? Na mpaka Mtume kafa akamwacha nani? Bibi Aisha. Au riwaya nyingine alimuoa na akaanza kushiriki naye tendo la ndoa katika mwezi wa nini? Wa Shawwal, na hakuna nuksi yoyote. Kwa hiyo wakawa kila mwezi wanaupa jina kulingana na wakati ambao mwezi huo umefanya nini? Umetumbukia. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani ukaangukia katika kipindi ambacho joto linakuwa kali. Joto linakuwa kali. Kwa watu wanapata tabu sana kutokana na ukali wa joto. Kwa wakauita nini? Ramadhan, yani mwezi wa joto. Mwezi wa joto. Je, mwezi huu sasa, manake kuna kauli zipo mtaani, na ndo uzuri wa kusoma. Narudia maneno yangu, ukisoma upati tabu, ukisoma upati tabu. Kuna watu wanafumbana midomo, usiseme Ramadhani, sema shahru Ramadhan, sema shahru Ramadhan, kwa sababu ukisema Ramadhani ni jina katika majina ya Mungu. Mnaelewa? Kwa watu wanakatazana. Sasa je, mwezi huu unaitwa Ramadhani au unaitwa shahru Ramadhana? Anasema hadhihi almas'alatu mimma hasala fiha alkhilafu baina ahli alilm. Haya masala, ili jambo jamani, ni miongoni mwa mambo ambayo imepatikana khilafu, wanaochuoni wametofautiana sana. Qala al-Imamu an-Nawawi fi al-Majmu', Imamu an-Nawawi katika kitabu chake al-Majmu' anasema wa yuqalu Ramadhana wa shahru Ramadhana. Mwezi huu ndugu zanguni unaweza ukaitwa Ramadhani na ukaitwa shahru Ramadhana, wala si vibaya kusema Ramadhani wala kusema shahru Ramadhana. Yaani Kiswahili kusema Ramadhani au kusema mwezi wa Ramadhani. Hadha huwa sahihu Alladhi dhahaba ilayhi al-Bukhari wal muhaqqiqun, na hii ndio kauli sahihi aliyoshikamana nayo Imamu al-Bukhari na wanawachuoni wengine katika wanawachuoni kufanya nini, wenye kuhakiki. Qalu wala karahata fi qawli Ramadhana, wakasema na wala hakuna machukizo yoyote katika kuuita mwezi huu kuwa ni nini, yani kuita Ramadhani pasina kuweka neno shahru Ramadhani. Hii ni kama faida tu Waislamu wajue na wasije wakakatazana mambo ambayo Uislamu umetupa uhuru kabisa. Ama ashurut, ama masharti ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.